Wa fadhila kama nitakuwa sijakushukuru wewe ambaye umeamua kuungana na sisi kupitia Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao mmesubscribe, lakini pia mmeshatana notification. Hii ni wakati mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri. Bwana, leo tunafahamu pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kutakuwa na mtanange mkubwa sana ama mtanange mkali sana ambao utawakutanisha watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Lakini hiyo sitaki nigusie kwa sasa, tutagusia baadaye. Issue ambayo imeniweka hapa ni kukusogezea jinsi gani ambavyo nimeamua kuungana na ripota na kukusogezea issue kutoka kwa Barbara Gonzalez. Barbara tumeona amefanya mambo makubwa sana toka Simba ikiwa pre-season kule Morocco, ikaja ikaenda Arusha, lakini pia wiki iliyopita ameweza kusaini mkataba na kampuni ya Air Tanzania, lakini pia jana imeweza kusaini mkataba mwingine wenye thamani ya milioni 800 na kampuni ya Africarriers. Ripota nazo taarifa kamili kwa nini ameamua kufanya kitu hiki, kwa nini ameamua kuripoti jambo kama hili. Lakini ni kwamba tu tunaweza tukasema Barbara anaupiga mwingi. Hiyo ndo kauli ambayo tunaweza tukaisema kwa sasa. Hebu tuungane na ripota atuambie kwamba yeye ameona kitu gani kwa Barbara na akaamua kushirikiana na wewe mwana Talent Online TV. Huyo
Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema CEO wa Simba Barbara Gonzalez anaupiga mwingi kwa kile ambacho anakifanya ama kwa yale ambayo ameyafanya ndani ya mwezi huu. Unaweza ukagundua kwamba ni moja kati ya kiongozi ambaye anastahiki pongezi, lakini pia anahitaji heshima ya kupewa kwa sababu anafanya vitu vikubwa sana. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari ushatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha tunakusogezea habari mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV, za michezo ziwe za kitaifa, lakini pia zile za kimataifa. Sasa tunafahamu jana Simba walikuwa na press conference ambapo jana waliweza kufanya mkutano na waandishi wa habari, na miongoni mwa kitu ambacho walikifanya jana ni kuingia mkataba na kampuni ya Africarriers, na niliweza kukusogezea update zile. Sasa kwa nini nimeamua kukwambia kwamba Barbara Gonzalez anaupiga mwingi? Wiki iliyopita yeye mwenyewe anasema wiki iliyopita waliweza kusaini na Air Tanzania kama official airline partner, na jana wameweza kusaini na Africarriers kama official road transport partner. Mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza. Ukiangalia kitu ambacho anakifanya ama amekifanya kwa mwezi huu, alafu ukiangalia yeye ni mwanamke na pia ni mwanamke ambaye ni wa kwanza katika soka la Afrika Mashariki na Kati kuwa CEO, lakini pia yani ni kiongozi mkubwa ambaye aise ni moja kati ya kitu kizuri sana. Yani tukiacha mambo ambayo ni yale ya kiushabiki nini na nini vitu kama hivyo, katika ligi kuu Tanzania bara hii, huyu ndo mwanamke wa kwanza kuwa kiongozi mkubwa katika klabu kubwa Simba Sport Club, lakini pia ndiye kiongozi mwanamke wa kwanza kuwa katika soka barani Afrika. Unaweza ukatambua kwamba ni moja kati ya kitu ambacho pia ni cha heshima. Si acha tu kuwa CEO, lakini anaonekana kufanya vitu vikubwa, vitu vizuri, na tumeviona vingi sana. Tukianzia kule katika pre-season aliweza kwenda kule Morocco kufanya vitu vizuri, Simba ikakaa pre-season ikafanya vizuri, akaja akaenda kule Arusha akatengeneza mazingira yakawa vizuri, amerudi hapa ameweza kusaini mkataba na Air Tanzania, ni wiki iliyopita ile, lakini wiki hii jana tu ameweza kusaini mkataba na Africarriers Limited. Yani ni hatari sana, ni moja kati ya kitu kizuri sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika mkataba ambao umeingia na Africarriers hapo jana, kwanza mkataba huo una thamani ya shilingi milioni 800, lakini pia kampuni hiyo imeweza kutoa mabasi matatu, ambalo basi la kwanza litatumiwa na Simba Senior Team, basi la pili litatumiwa na Simba Queens, basi la tatu litatumiwa na timu ya vijana. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Barbara anahitaji pongezi za hali ya juu. Mimi niseme huo ni uchambuzi tu mdogo kutoka hapa. Mimi niseme sina la ziada. Naomba kwa wasaa huu nirudishe mic hii studio ili yeye aweze kuendelea zaidi. Kwako studio.
Na asante ripota, hii kweli ni ya kuigwa. Tunafahamu kwamba Barbara ni moja kati ya wanadada wakubwa, ni CEO wa Simba, lakini pia ndio mwanamke wa kwanza kuwa mwanamke ambaye ni kiongozi katika ligi ya Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Tunaweza tukasema kitu kama hicho kwa sababu anafanya vitu vizuri, anafanya vitu vikubwa. Tumeona mambo yake ni mengi ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kiukweli Simba wanahitaji pongezi hapa, wanahitaji kushikilia kichwa kile, kwa sababu wenyewe wanakwambia nje mwanamke, lakini ndani Ni mwanaume. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari ushatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube tunaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba tunakusogezea vipindi hapo ulipo. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia kwa heri.